Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia jamvi la matangazo yetu kwa kukushirikisha yale yaliyojiri katika hija ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Canada, lakini kwa namna ya pekee kabisa mahojiano maalum na waandishi wa habari, salamu na matashi mema kwa viongozi mbalimbali wa kimataifa, na kwamba ameahidi kuichambua hija hii kwa ufupi Jumatano tarehe 3 Agosti 2022 atakaporejea tena uringoni kwa katekesi siku ya Jumatano. Ninayekukaribisha kwa moyo mkunjufu ni Padri Richard Mjigwa.
Ieri mattina sono rientrato a Roma dopo il viaggio di 6 giorni in Canada.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hija ya kitume ya 37 ya Baba Mtakatifu Francisco kimataifa nchini Canada kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 Julai 2022 imenogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja. Lengo hasa lilikuwa ni kukoleza mchakato wa upatanisho wa kitaifa unaosimikwa katika msingi wa toba na uongofu wa ndani, uponyaji na upatanisho wa kitaifa, ukweli na uwazi kwa ajili ya kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za watu asilia wa Canada. Baba Mtakatifu kwa niaba ya Mama Kanisa ameomba tena msamaha unaopania kuleta mwanga angavu wa hija ya toba, uongofu wa ndani, matumaini na upatanisho wa kitaifa unaofumbatwa katika misingi ya ukweli na uwazi. Nia ni kuleta utakaso wa kumbukumbu na hatimaye kuendelea kujikita katika uinjilishaji wa kina unaosimikwa katika mchakato wa kuziinjilisha tamaduni ili kuitamadunisha Injili ya Kristo Yesu. Baba Mtakatifu wakati wa sala Malaika wa Bwana Dominika tarehe 31 Julai 2022 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amewashukuru watu wote wa Mungu waliojisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya hija yake ya kitume nchini Canada. Kwa namna ya pekee anawashukuru viongozi wa serikali, watu asilia wa Canada, maaskofu na watu wote wa Mungu nchini Canada katika ujumla wao. Anawashukuru wote waliomsindikiza kwa sala na sadaka yao wakati wote wa hija yake ya kitume nchini Canada. Kama sehemu ya desturi na utamaduni wake, Baba Mtakatifu Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 baada ya kuwasili mjini Roma alikwenda moja kwa moja kutembelea na kusali kwenye sanamu ya Bikira Maria afya ya Warumi, Salus Populi Romani, iliyoko kwenye kanisa kuu la Bikira Maria Mkuu lililoko jimbo kuu la Roma, ili kumshukuru Bikira Maria kwa ulinzi na tunza yake ya kimama wakati wote wa hija yake ya kitume nchini Canada. Baba Mtakatifu akiwa njiani kutoka mjini Iqaluit, Canada, amepitia katika anga la Denmark, Ireland, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Uswisi na hatimaye Italia. Wakati akiondoka nchini Canada, Baba Mtakatifu amemtumia salamu za shukurani Mheshimiwa Mary Simon, gavana mkuu wa Canada. Baba Mtakatifu anamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka alizomkirimia wakati wa hija yake nchini Canada. Anawashukuru watu wote wa Mungu nchini Canada kwa wema na ukarimu wao na kwamba anawaahidia sala na sadaka yake katika mchakato mzima wa upatanisho na amani. Kwa viongozi na wakuu wengine wa nchi alimopitia, amewatakia neema na baraka, amani, furaha na ustawi, maendeleo na mafao ya watu wao, huku wakiendelea kukoleza umoja wa kitaifa. Baba Mtakatifu katika salamu na matashi mema aliyomtumia Rais Sergio Mattarella wa Italia amemwelezea kuridhishwa kwake kwa amana na utajiri ambao amejichotea nchini Canada kwa kukutana na kuzungumza na watu asilia wa Canada katika uhalisia wa maisha na mazingira yao. Anawatakia watu wa Mungu nchini Canada amani, utulivu, ustawi na maendeleo, na kwamba anapenda kuwahakikishia sala na sadaka yake.
Tunapokwenda kwenye njia ya giza, lipo jina hutukumbusha kuutafuta mwanga.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wakati huo huo, Baraza la Maaskofu Katoliki Kanada lililoanzishwa kunako mwaka 1943 na kutambuliwa rasmi na Vatikani kunako mwaka 1948 linampongeza Baba Mtakatifu Francisco kwa kufanikisha hija yake ya kitume nchini Canada, hatua muhimu sana katika mchakato wa toba, uongofu wa ndani, uponyaji na upatanisho wa kitaifa.
Wanampongeza kwa ujasiri na moyo mkuu alioonyesha katika hija hii ya kitume kwa kuthubutu kuomba msamaha kwa dhambi na udhaifu uliotendwa na mihimili ya uinjilishaji katika historia na maisha ya watu asilia wa Kanada. Kwa hakika Baba Mtakatifu amesikitishwa na kuhuzunishwa na madhara makubwa yaliyotendwa na mifumo mbalimbali ya ukoloni, yaani ukoloni mkongwe, ukoloni mamboleo na kwa sasa ukoloni wa kiitikadi katika maisha ya watu wa Mungu ndani na nje ya Kanada. Baraza la Maaskofu Katoliki Kanada linakiri madhara yaliyojitokeza kwenye shule za makazi ya watu asilia wa Kanada, dhuluma na nyanyaso za kijinsia ambazo kimsingi zimeacha makovu makubwa katika maisha ya watu asilia nchini Kanada. Maaskofu Katoliki Kanada tangu mkutano wa mkuu wa mwaka 2021 katika mazungumzo na majadiliano yao na watu asilia wa Kanada wamekazia kuhusu ukweli na wazi mintarafu shule za makazi kwa watu asilia wa Kanada, utengenezaji wa makumbusho yatakayohifadhiwa kwenye jumba la makumbusho la Vatikani, kufafanua ukweli wa kile kinachoitwa mafundisho kuhusu ugunduzi wa Amerika ya Kusini na ukoloni mkongwe, kwani ni kati ya mambo yaliyochangia kufifisha utu, heshima na haki msingi za watu asilia wa Kanada kiasi hata cha kung'olewa kutoka katika ardhi yao asilia. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, itakumbukwa kwamba Kanada kama taifa lilizaliwa kunako mwaka 1867. Mafundisho ya ugunduzi pia ni dhana ya sheria ya kimataifa ya umma ambayo ilitangazwa na Kanisa Katoliki na mashirika ya kitawa na kazi za kitume ili kuhalalisha ukoloni na uinjilishaji nje ya bara la Ulaya. Sheria hii iliwahusu watawala kukwapua ardhi kutoka kwa watu wa asilia. Kumbe Baraza la Maaskofu Katoliki Kanada linapania kutembea pamoja na watu asilia wa Kanada kuwajengea uwezo wa kufikia nyaraka za kihistoria, kuendelea kuwekeza katika malezi na makuzi ya mihimili ya uinjilishaji. Baraza limetoa kiasi cha dola milioni 30 kwa ajili ya mfuko wa upatanisho na watu asilia wa Kanada. Baraza la Maaskofu Katoliki Kanada linawashukuru na kuwapongeza wadau wote waliosaidia kufanikisha azma hii na kwamba linatambua changamoto pevu zilizoko mbele yake. Safari ya toba, uongofu wa ndani, uponyaji na upatanisho wa kitaifa ni mchakato unaowahusu watu wote wa Mungu nchini Kanada. Maaskofu wanawashukuru na kuwapongeza wahanga kwa kuwa wakweli na wawazi wakati walipokutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco. Baraza la Maaskofu Katoliki Kanada linamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni sehemu ya toba, uongofu wa ndani, uponyaji na hatimaye upatanisho wa kitaifa. Hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco imepyaisha matumaini ya watu asilia wa Kanada kwa ajili ya leo na kesho iliyo bora zaidi.
Yesu uliteswa kwa ajili ya dhambi zetu, utuhurumie sisi kwani tumekukosea. Utuhurumie sisi kwani sisi ni wa dhambi. Utuhurumie sisi kwani tumekukosea. Utuhurumie sisi kwani sisi ni wa dhambi.
Per il momento tutto rimane, anche devo andare in Sud Sudan prima che nel Congo, perché è un viaggio con l'Arcivescovo di Canterbury e con il Vescovo della Chiesa di Scozia.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, hija 37 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco kimataifa nchini Kanada kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 Julai 2022 imenogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja. Lengo lilikuwa ni kukoleza mchakato wa upatanisho wa kitaifa unaosimikwa katika msingi wa toba na uongofu wa ndani, uponyaji na upatanisho wa kitaifa, ukweli na uwazi kwa ajili ya kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za watu asilia wa Kanada. Baba Mtakatifu kwa niaba ya Mama Kanisa ameomba tena msamaha unaopania kuleta mwanga angavu wa hija ya toba, uongofu wa ndani, matumaini na upatanisho wa kitaifa unaofumbatwa katika misingi ya ukweli na uwazi. Nia ni kuleta utakaso wa kumbukumbu na hatimaye kuendelea kujikita katika uinjilishaji wa kina unaosimikwa katika mchakato wa kuziinjilisha tamaduni ni kuitamadunisha Injili ya Kristo Yesu. Msafara wa Baba Mtakatifu Francisco nchini Kanada ulisheheni waandishi wa habari 80 kutoka katika mataifa 10 ili kushuhudia na hatimaye kuwajuza watu wa Mungu yale yaliyokuwa yanajiri katika hija ya toba, uongofu wa ndani na uponyaji, pamoja na upatanisho wa kitaifa. Akiwa njiani kurejea kutoka Kanada Jumamosi tarehe 30 Julai 2022, Baba Mtakatifu amepata nafasi ya kuchonga na wadau wa tasnia ya mawasiliano ya jamii kwa kujibu maswali mazito saba kwa kusema kwamba dhuluma na nyanyaso dhidi ya watu asilia wa Kanada yalikuwa ni mauaji ya kimbari. Bado kuna madhara ya ukoloni mkongwe, ukoloni mamboleo na ukoloni wa kiitikadi yanaendelea kudhalilisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu anasema kuna uwezekano kwake yeye kung'atuka kutoka madarakani, lakini kwa sasa hana mpango huo. Amewapongeza na kuwashukuru wadau wa tasnia ya mawasiliano ya jamii waliomsindikiza wakati wa hija yake ya kitume nchini Kanada na hatimaye kuwapasha watu wa Mungu yale yaliyokuwa yanaendelea kujiri. Baba Mtakatifu anasema madhara ya ukoloni mkongwe, mamboleo pamoja na ukoloni wa kiitikadi yanaendelea kujionyesha katika ulimwengu mamboleo. Hii ni tabia ya kudharau, kunyanyasa na kuwatweza watu wengine kwa misingi ya ubaguzi wa rangi inayosigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Kuhusu madhara ya ukoloni na ubaguzi wa rangi, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliomba msamaha kwa niaba ya kanisa kwa madhara makubwa yaliyosababishwa na biashara ya utumwa na hatimaye ukoloni. Kumbuke kwamba watu wote ni sawa, kwani wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Baba Mtakatifu anasema maendeleo ni jambo jema, lakini anapaswa kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu, ustawi na mafao ya wengi. Mikopo na misaada inayotolewa kwa baadhi ya nchi changa duniani inahusianishwa na masharti magumu ambayo wakati mwingine yanakwenda kinyume cha haki msingi, utu, heshima na tamaduni za watu husika. Kumbe kuna haja ya kujitakasa na hatimaye kuondokana na tabia zinazokumbatia ukoloni mkongwe, ukoloni mamboleo na ukoloni wa kiitikadi. Watu wote mbele za Mwenyezi Mungu wana haki na utu sawa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kile kinachoitwa ugunduzi wa Amerika ya Kusini na ukoloni ni kati ya mambo yaliyochangia kufifisha utu, heshima na haki msingi za watu asilia wa Kanada kiasi hata cha kung'olewa kutoka katika ardhi yao asilia. Kanada kama taifa lilizaliwa kunako mwaka 1867, lakini mama kanisa katika maisha na utume wake amekuwa mstari wa mbele kutetea utu na heshima ya binadamu kwa kupinga na kukataa mifumo yote ya ukoloni, yaani ukoloni mkongwe, ukoloni mamboleo na sasa ukoloni wa kiitikadi, kwa sababu mifumo yote hii inakwenda kinyume cha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Watu asilia wa Kanada licha ya kutendewa mauaji ya kimbari kitamaduni, lakini kimsingi haya yalikuwa ni mauaji ya kimbari yaliyodhalilisha tamaduni, lugha, mapokeo na tunu msingi za watu asilia wa Kanada kiasi hata cha kuwapoka watoto kutoka katika familia zao.
Haya ni mapambano, hakika haya ni mapambano, hakika ni mapambano, ijapo bado twalitafuta ni huko ufalme wa mbinguni, kuwa na Yesu milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anakiri kwamba kwa sasa anakabiliana na changamoto za kiafya ambazo haziwezi kumpatia nafasi ya kusafiri kama hapo awali, lakini changamoto ya afya si janga ambalo linaweza kulilazimisha kanisa kufanya uchaguzi ili kumpata papa mwingine. Jambo la msingi ni kusoma alama za nyakati na kutumia busara. Madaktari walitumia muda wa saa 6 kwa ajili ya dawa za usingizi wakati wa upasuaji mkubwa waliomfanyia hivi karibuni. Hata leo hii bado na hizi changamoto zake. Baba Mtakatifu anasema ataendelea kufanya hija za kichungaji kama njia ya kuwahudumia watu wa Mungu na kuonyesha ukaribu wake kwao. Anakaza kusema bado ametia nia kutembelea Ukraine, Kazakhstani, Sudani ya Kusini na DRC. Hija ya kitume Sudani ya Kusini na mwelekeo wa majadiliano ya kiekumene kati ya makanisa. Hija hizi pengine zinaweza kutekelezwa kunako mwaka 2023 panapo majaliwa. Baba Mtakatifu Francisco katika barua yake binafsi Motu Proprio Imparare a Congedarsi, yaani kujifunza kustaafu, anatoa wasia na sala kwa viongozi wa kanisa kujiandaa vyema kung'atuka kutoka madarakani kwa kutambua kwamba hii pia ni sehemu ya huduma inayohitaji mfumo mpya wa uwepo na uwajibikaji. Haya ni maandalizi muhimu sana ya maisha ya ndani, kwani inawezekana kabisa kung'atuka kutoka madarakani kwa kigezo cha umri au pale ambapo askofu anaombwa kuendelea na utume wake kwa muda mrefu kidogo, hata kama atakuwa ametimiza umri wa miaka 75 ambao kisheria maaskofu pamoja na wale walioteuliwa na Baba Mtakatifu wanapaswa kuachia ngazi za madaraka. Wakati mwingine kiongozi anaweza kulazimika kung'atuka kutoka madarakani kutokana na sababu za kiafya zinazomzuia kutekeleza vyema dhamana yake ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Baba Mtakatifu anawataka maaskofu kujiandaa kikamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala ili kuachana na kishawishi cha uchu wa madaraka kwa kudhani kwamba wao ni watu muhimu sana na wala hakuna watu mbadala. Mwelekeo huu wa maisha ya ndani unaojikita katika sala utawasaidia viongozi wa kanisa kuvuka kipindi hiki kigumu kwa amani, utulivu wa ndani na matumaini. Vinginevyo kinaweza kugeuka na kuwa wakati wa kinzani na machungo katika maisha na utume. Viongozi wa kanisa wanaotambua ukweli wa kujiandaa wanapaswa kuwa na mang'amuzi yanayofumbatwa katika sala na namna ya kufungua ukurasa mpya wa maisha yao baada ya kung'atuka kutoka madarakani, kwa kuanza kuweka mikakati mipya ya maisha inayofumbatwa katika sadaka, unyenyekevu, sala pamoja na kujisomea zaidi. Pale inapowezekana, kiongozi wa kanisa awe tayari kutoa huduma za kichungaji kadiri ya uwezo na nafasi yake. Baba Mtakatifu katika mahojiano wakati wa kurejea kutoka Kanada anasema kung'atuka kutoka madarakani na kubaki kama Myezuiti ni wito kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hata kama ni kung'atuka kutoka madarakani ili kutoa nafasi kwa kiongozi mwingine wa kanisa bila kusubiri kifo, kwani kama ni kifo kila mtu atakufa. Changamoto kubwa ni kutangulia tu. Kama mtu anasongwa na magonjwa na kuchoka, kung'atuka kutoka katika shughuli za kichungaji ni jambo la busara. Mafungo ya kiroho na mang'amuzi ya maisha na utume ni mambo msingi sana yanayomwezesha mtawa au kiongozi wa kanisa kufanya maamuzi magumu katika maisha yake. Kama halifa wa Mtakatifu Petro, anajisikia huru zaidi kufikiri na kutenda kama Myezuiti katika maisha na utume wake. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa na ibada angavu kwa Bikira Maria. Kumbe kila kiongozi wa kanisa analo jambo lake moyoni analoweza kuchangia katika maisha na utume wa kanisa la kiulimwengu. Upapa ni huduma inayomwezesha kiongozi aliyechaguliwa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu, akiwa amebeba ndani mwake karama na mapaji ya Roho Mtakatifu, udhaifu na mapungufu yake ya kibinadamu.
Kanisa, kanisa la Kisinodi. Ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa, kanisa la Kisinodi. Ushirika, ushiriki na umisionari. Tunakuachia na uinjilishaji. Kwa kusali na kumuomba Mungu. Kutumia gharama zetu mbalimbali. Kuimarisha jumuiya zetu. Kanisa la Kisinodi ushirika. Ushiriki na umisionari.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Paulo wa Sita, mwasisi wa maadhimisho ya sinodi, mara baada ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatikani, anasema sinodi ni chombo cha kimisionari na uinjilishaji mpya unaolisaidia kanisa baada ya kutembea pamoja katika sala, tafakari, mang'amuzi na hatimaye utekelezaji wake unaofanywa na watu wote wa Mungu kadiri ya wito na nafasi zao katika maisha na utume wa kanisa. Sinodi ni sehemu ya vinasaba vya maisha na utume wa kanisa. Juhudi za kichungaji na kitaalimungu zisaidia kuimarisha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa mitarafu majadiliano ya kidini na kiekumene, kwa kumpokea Roho Mtakatifu ili kuweza kujifunza mengi kutoka kwa wengine na kuvuna kile ambacho Roho Mtakatifu amepanda ndani yao ambacho kimekusudiwa kuwa ni zawadi kwa wengine. Maadhimisho ya sinodi ya maaskofu nchini Ujerumani na hatimaye tamko lao hayakuzingatia ushirika kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika ujumla wao. Kuhusu safari ya ujenzi wa kanisa la kisinodi, Baba Mtakatifu aliandika waraka wa kitume baada ya sala na tafakari ya kina ili kujenga na kuimarisha ushirika, umoja na utume wa kanisa. Aliandika waraka ule kama kiongozi wa kanisa, kama kaka, baba na mwamini anayepania ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatican, nchi ya Italia kwa sasa inapitia kipindi kigumu sana cha historia na maisha yake baada ya madhara makubwa yaliyosababishwa na ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19, athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuchechemea kwa uchumi kitaifa na kimataifa. Hivi karibuni waziri mkuu wa Italia Profesa Mario Draghi alibwaga manyanga na kuachia ngazi.
Katika karne hii ya 21, Profesa Mario Draghi anakuwa ni waziri mkuu wa 20 kuachia ngazi ya madaraka nchini Italia. Baba Mtakatifu anakaza kusema kwa kawaida hapendi kujichanganya na siasa za ndani za Italia. Katika kipindi hiki wanapojiandaa kwa ajili ya kuchagua waziri mkuu mpya, jambo la msingi kwa wananchi wa Italia ni kuwajibika kikamilifu ili waweze kumpata kiongozi anayefaa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya katiba ya kitume Fidei Depositum, yaani amana ya imani, iliyoridhia kuchapishwa kwa katekisimu mpya ya Kanisa Katoliki, anasema katekisimu ya Kanisa Katoliki inakazia kwamba hatima na kiini chote cha mafundisho ya imani vinaelekezwa katika upendo ambao hauna kikomo, iwe inaelekezwa kwa ajili ya ukweli wa imani au matumaini au wajibu wa utendaji wa maadili. Upendo wa Mungu utadumu daima. Kanisa kwa kusoma alama za nyakati linataka kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu pamoja na uhai wake dhidi ya adhabu ya kifo inayokumbatia utamaduni wa kifo. Mwenyezi Mungu anawapatia waja wake nafasi ya kutubu na kumwongokea ili aweze kuwakirimia msamaha na kuwaonyesha tena huruma na upendo wake usiokuwa na kifani. Baba Mtakatifu Francisco anafafanua kwamba hapa hakuna kinzani na mafundisho ya kanisa yaliyopita, kwani jambo la msingi ni kusimama kidete kulinda uhai wa binadamu tangu pale anapotungwa mimba hadi mauti ya kawaida yanapomfika kadiri ya mpango wa Mungu. Huu ni mwendelezo wa uelewa wa kina wa mafundisho tanzu ya kanisa, kwani adhabu ya kifo ina madhara makubwa kwa utu na heshima ya binadamu. Hivyo kanisa katika mafundisho, maisha na ibada zake linaendeleza daima na kuvirithisha vizazi vyote ukweli juu yake na juu ya yale anayoyaamini. Huu ni muhtasari wa asili na utume wa kanisa unaofafanuliwa katika mafundisho na maisha yake kama chachu muhimu inayowaunganisha na kuwawezesha waamini kuwa kweli ni watu wa Mungu. Kimsingi, Baba Mtakatifu anakaza kusema mafundisho tanzu ya kanisa na kanuni maadili ni mambo yanayoendelea kukua na kukomaa katika maisha na utume wa kanisa kwa kusoma alama za nyakati. Kuhusu vizuia mimba, ni kazi ya Mama Kanisa kufafanua na kutoa mwelekeo unaokazia Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Matumizi ya silaha za kinyuklia ni kinyume kabisa cha kanuni, maadili na utu wema. Mapokeo hai ya kanisa ni amana na utajiri katika utume wa Kanisa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tarehe 27 Agosti mwaka 2022, Baba Mtakatifu Francisco atawasimika makardinali wapya 21 walioteuliwa hivi karibuni, pamoja na kupiga kura kwa ajili ya wenye heri wanaotarajiwa kutangazwa kuwa watakatifu ndani ya kanisa na mifano bora ya kuigwa na waamini wengine. Kuhusu sifa na vigezo vya Papa atakayefuata baada yake, si kazi yake kuvibainisha, kwani hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Jambo la msingi, awe ni kiongozi mwenye amani na utulivu ndani mwake. Baba Mtakatifu Francisco anamshukuru na kumpongeza mwandishi mmoja wa habari aliyebainisha changamoto zilizokuwa zinamkabili Baba Mtakatifu kama kielelezo cha uhakika kwake kung'atuka kutoka madarakani. Hii ni kazi nzuri iliyofanywa kwa umakini mkubwa, lakini haya yalikuwa ni mawazo yake binafsi na sio ukweli wa mambo. Baba Mtakatifu anawaalika waandishi wa habari kujitahidi kusoma alama za nyakati na kuzipatia tafsiri sahihi, vinginevyo wanaweza kuwapotosha watu wa Mungu. Hija ya kitume ya Baba Mtakatifu nchini Kanada imekuwa ni fursa ya kujipima jinsi ya kukabiliana changamoto za kiafya. Hija hii ilikuwa pia ni nafasi ya kuwashukuru na kuwapongeza wanawake watakatifu kwa mchango wao katika ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa la Kristo. Wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika malezi na makuzi ya watoto wao kwa kurithisha imani, tamaduni na desturi njema. Kwa hakika wamekuwa ni makatekista wa kwanza wa imani, maadili na utu wema.
Waamini watambue kwamba kanisa ni mama na mwalimu wa imani, maadili na utu wema. Wanawake wajitahidi kuwa mstari wa mbele katika mchakato wa kuwarithisha watoto wao imani yao.
Tunakuomba Kristu, uliyempa Petro mamlaka ya kuliongoza kanisa lako, uwaunganishe sasa watu wako katika umoja ndani ya kanisa lako, na umuimarishe huyo anayeongoza hapa duniani kanisa lako.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tutakapokushirikisha yale yanayojiri katika mkutano mkuu wa 19 wa SECAM huko Accra nchini Ghana, pamoja na tafakari ya Baba Mtakatifu Francisco wakati wa sala Malaika wa Bwana Dominika tarehe 31 mwaka 2022. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.